Muziki wa Afrika unazidi kupenya kwa kasi zaidi duniani kote, na wasanii kutoka nchini Nigeria wamezidi kutuwakilisha vizuri kimataifa huku, maana ngoma zao zinazidi kupenya siku hadi siku na maajabu wanazidi kuyafanya. Of course, inakuwa kama ni kitu cha kawaida hivi kuona msanii kutoka nchini Nigeria akiwa na msanii mkubwa tu duniani kama kina Diddy, lakini pia kina Beyonce, kina Selena Gomez, yani vitu fulani vya kawaida sana. Sasa kupitia Instagram ya DJ mkubwa maarufu duniani, hapa namzungumzia DJ Khaled, amezua mjadala mara baada ya kushare video ambayo ikimuonesha akiwa studio kama anaandaa jambo jipya mara baada ya albamu yake ya God Did kufanya vizuri zaidi. Of course, na kitu kikubwa ambacho kimeshangaza zaidi ni mara baada ya kujifananisha na The African Giant Burna Boy, kusema kwamba moto wake sio wa kawaida, yeye mwenyewe anajiona kama ni The African Giant, yani Burna Boy. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, DJ Khaled ameshare video ambayo alikuwa studio kama anaandaa project mpya hivi baada ya God Did kufanya vizuri zaidi, na akaandika kwamba moto unaendelea kuwaka maana anajiona kama Burna Boy. Inaonekana wazi nyota ya Burna Boy inazidi kung'aa, of course, mpaka inafikia hatua DJ mkubwa kama DJ Khaled anajifananisha na Burna Boy, yani moto wake anaufananisha na moto wa Burna Boy. This means kwamba muziki wa Burna Boy na nyota ya Burna Boy inazidi kuwa kubwa. Imekuwa ni kitu cha kawaida sana kwa wasanii wa Nigeria kama nilivyokuambia kuonekana na kutajwa kwa majina ya wanastaa wakubwa. Of course tuliona juzi kati Niniola alikuwa anazungumza kwa njia ya video call na Diddy na kuahidiwa kufanya collab, yani kufanya remix ya ngoma ya P Diddy. Lakini pia jana tu tumeona picha ya The African Giant Burna Boy akiwa anafanya mazungumzo na Beyonce, lakini pia Rema akiwa location na Offset. Ni mambo fulani hivi ambayo kwa wanamuziki kutoka nchini Nigeria ni kama inaenda kuwa kitu cha kawaida hivi, lakini pia tunaona record zao ambazo wanazifanya. Wewe unahisi ni kitu gani ambacho kinasababisha wasanii kutoka nchini Nigeria kufanya vizuri zaidi kimataifa na kutajwa sana na wasanii wakubwa duniani? Shuka la comment hapo chini. Mimi naitwa Lanka Team na hii ni Rick Media. Bye bye.